Uwepo wa Dr. Simba na pia uwepo wa mzee wetu mwalimu mstaafu wa sekondari ya Galanosi na Mzizima, na wazee wetu wote tutambua uwepo wao. Unajua, amali hizi tunazozifanya zimegawanyika katika sampuli tatu. Kuna amal inayoitwa amalu sharia, na kuna amal inaitwa amalu tariqa, na kuna amal inaitwa amalu haqiqa. Amalu sharia ni amal, ni matendo ya kuacha mabaya, kutenda mema, kufuata sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama inavyotakikana, ndio inaitwa amalu sharia, kuacha mabaya na kutenda mema. Na watu waliobobea katika amali hii wanaitwa ahlu sharia, watu wa sheria. Kwa ukiwa unaswali, unafunga, umeacha maasi, uko katika daraja ya amal inaitwa amalu sharia, na wewe ni katika ahlu sharia. Lakini wataalamu wa amal wanasema wewe ni katika ahlul bidaya, kwamba watu wa mwanzo wanaoanza masuala ya amal, lakini amali hiyo ina ngazi ya kukuingiza katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo umcha Mungu katika daraja ya kwanza, kwa sababu ucha Mungu ni kuacha aliyoharamisha Mwenyezi Mungu na kutenda aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu. Lakini neno takwa unaliona lilivyo. Takwa maana yake ni kujikinga, maana imetokana na wiqaya, wasomi waqa yaqi wiqayatan, iutaqa wao ikabadilishwa ikawa te ikawa ni ittaqa, mwisho unakuja unapata masdari mpaka inakuja takwa, maanake ni kujikinga. Lakini kujikinga huku takwa ikaitwa kwamba ni kuacha mabaya na kutenda mema. Lakini mbona imepewa jina la kujikinga? Kwa sababu katika uchamungu kilichokuwa ni mubalagha ni kuacha zaidi kuliko kutenda. Mtu aliyeacha kikamilifu maasi alafu akatenda japo faradhi tu, huyu anaitwa mcha Mungu. Uache 100% lakini utende faradhi tu, bado unaitwa ni nani? Mcha Mungu. Lakini utende sana, uende hija mara nyingi, ufunge sana, utoe sana sadaka, lakini maasi hujaacha, bado huitwi mcha Mungu. Kwa hiyo ucha Mungu asili yake ni kujikinga na maasi ya yote, ndio maana jina likawa ni attaqwa, kwa maana ya kujikinga. Kwa hiyo kitenda kidogo kwamba ndio hiyo kwamba hawa watu wa namna hiyo wanaitwa ahlu sharia, na amali hiyo ibada inaitwa amalu sharia. Kwa faman ya'mal, yoyote atakayetenda, mithqala dharratin, kheri yake aliyoitenda yalingana na uzito wa sisimizi, Mwenyezi Mungu anasema khairan yara, kheri hiyo lazima ataiona siku ya malipo. Kwa sababu gani? Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba. Na hawa watu wa daraja hii ya kwanza ndio wanaitwa ahlul islami. Tunakwenda pamoja? Ahlul islami ni kwamba ni watu wa Uislamu, ana Uislamu uliokuwa mzuri, uliokamilika. Na dalili kwamba Uislamu wako umekamilika ni wewe ndani ya moyo wako kuishi maneno haya ya Mtume Muhammad, almuslimu man salima almuslimun Bilisanihi, min lisanihi wa yadihi. Muislam kamili. Mnajua wasomi kwamba lamu ni lamul kamali, kwamba yule Muislamu ambaye amekamilika vizuri kabisa, hana dosari, ni kwamba amalu sharia imekamilika vizuri. Man ni yule ambaye salimal muslimun, wamesalimika Waislamu wengine wote, min lisanihi wa yadihi, kutokana na maneno yake, kauli zake, ulimi wake, lakini pia wayadihi, na nguvu aliyokuwa nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyompa. Yadi ni nguvu. Sasa nguvu gani? Inawezekana we una kipaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa nguvu. Ni nguvu hiyo atakiwa itumie, Waislamu wasalimike na wewe. Power. Una madaraka, ni nguvu Mungu amekupa. Una uchumi mzuri, ni nguvu Mwenyezi Mungu amekupa. Una ushawishi wa ulimi mzuri, ndio hiyo lisan, lugha nzuri. Sasa Waislamu wakasalimika na wewe kwa madaraka yako, wakasalimika na wewe kwa kipaji Mungu alichokupa, wakapata salama na wewe kwa sababu ya hadhi Mungu aliyokupa. Ukiwa wakerwa na hali zako, unaguswa na mambo ya Waislamu, wewe ni dalili kwamba hii amali ya kwanza uko vizuri, amalu sharia. Ni dalili hiyo ya Mtume Muhammad. Amali ya pili ni amalu tariqa. Twatafsiri faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Amalu tariqa, hawa ni ahlul iman, wametoka kwenye Uislamu sasa wamefikia daraja ya iman, na moja ya kiwango kikubwa kabisa cha iman ni imanu bil qadar, kuamini qadari ya Mwenyezi Mungu. Na kuamini qadari ya Mwenyezi Mungu ni nini? Maana yake ni kuwa na tawakuli ya kutosha. Kwani tawakuli ni nini? Tawakul ni kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, na lugha ya mtaani tawakul ni kukubali matokeo. Kukubali matokeo. Umekatwa mguu alafu ukasema alhamdulillah, qadarullahi ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Kadari ya Mungu alichokitaka ndicho kimetokea na asichokitaka hakijatokea. Alilolitaka ndo limekuwa, ambalo hajalitaka halijawa. Wewe umekubali matokeo. Imekuwa sasa katika maisha yako kwamba na kuamini kadari ni watu ni katika amalu ahlu tariqa, kwa sababu ni iman, ni ahlul iman, watu wenye iman ndio wanaitwa ahlu tariqa, na hiyo amali unaifanya ni amalu tariqa. Kwa hiyo utakuja kuona mwisho hapa jambo kubwa sana. Na kuamini kadari inasaidia nini kwenye maisha ya kila siku? Inasaidia kupambana na maisha tuliokuwa nayo. Wataalamu wa saikolojia wana kitu wanachokiita post traumatic disorder syndrome. Yani ni hali iliyo, mfano wake ni hali iliyomkuta sahaba wa Mtume Muhammad. Sahaba yule alimuona Khabab anateswa, Khubaib bin Adi ametundikwa, alafu anakatwa kiungo kimoja kimoja mpaka akafa. Huyu sahaba alimuona huyu Kabla sahaba huyu hajasilimu na ni mtoto mdogo, katika wakati wa Sayyidina Umar bin al-Khattab akapewa utawala wa Himswa, sehemu inaitwa Himswa. Akawa wananchi wakawa wanamlalamikia Sayyidina Umar kwamba huyu kiongozi Said bin Amir al-Jumahi tubadilishie. Sasa kwa nini mtubadilishie? Sema huyu anaanguka vibaya sana. Moja matatizo yake anaanguka, anapoteza fahamu. Alipoulizwa alisema niliwahi kumuona Khubaibu bin Adi wakati anauawa nikiwa mdogo. Jambo lile limeniathiri mpaka kwamba naanguka na kuwa hivi na kuwa hivi. Hiyo kitu inaitwa post traumatic disorder syndrome. Huyu kwa nini na ni swahaba hakuweza kuhimili hali hii, naye anaamini kadari. Alikuwa kwanza hajasi, ni mtoto mdogo na Uislamu bado haujamfikia. Lakini Uislamu ukifika vizuri ndani ya moyo, daraja inahama, ule Uislamu unakwenda kwenye daraja ya imani. Kila unavyojitahidi katika ibada utafikia daraja ya kuwa kwamba wewe ni katika walioamini kadari ya Mwenyezi Mungu. Ukishaamini kadari, jua maisha umeyaweza, kwa sababu wewe utakuwa unakaa na falsafa hii kwamba kullu ma waqa'a wa yaqa'u wa sayaqa'u min mashi'atillah, kila linalotuka, litakalotuka na lilotukia, lilotuka ni kwa sababu ya kadari ya Mwenyezi Mungu tu. Ukishaamini hivi, huwezi ukawa na hasadi. Kwa hiyo maisha yatakwenda vizuri. Hakuna watu wenye matatizo makubwa kama hasadi. Na hasadi ina daraja, ikifika daraja mbaya kabisa ni kwamba inafikia mahala mpaka mtu anakosa usingizi akimwona mtu kaneemeka katika maisha yake. Inafikia mahala mtu anaugua. Inakuwa hasadi inatengeneza kitu kinachoitwa hikidu, kinyongo. Hasadi iliyokithiri sana ni dalili ya watu hawajafika kuwa katika ahlu tariqa. Sikuna pamoja. Hii amalu tariqa haijafanya kazi vizuri, kadari haamini. Kwa maana ukimwona mtu ana gorofa kubwa zuri, maisha yake yameneemeka, utasema hii ni qadarullahi ma sha Allahu kana ma lam yasha lam yakun. Haikuumizi ndani ya nafsi yako. Mwaka 2015 mwezi wa 9, toleo la nimesahau namba ya lile gazeti, lakini ilikuwa gazeti la Mtanzania, liandika kinyongo kinasababisha kansa. Sasa kinyongo ni nini? Ni chuki iliyo, ni hikdu, ni ghadhabun mahzun, hasira iliyohifadhiwa kwa muda mrefu. Sasa ukiitafuta hii hasira iliyohifadhiwa muda mrefu inatokana na nini? Mara nyingi mtu anahifadhi vitu kwa muda mrefu sana, huwa mara nyingi ana hasadi. Yaani kitu kidogo atakachofanyiwa, kakanyagwa na mtu kidogo tu, basi huyu atamchukia miaka 20. Sio kama kachukia kule kumkanyaga, kuna kitu fulani, neema fulani na muudhi kwa yule bwana. Sasa kapata kijisababu ambacho kitakuwa kinampelekea kapata safina, jahazi la kumpelekea kwenye kumchukia. Mtu mbaya sana, anankanyaga kwa dharau hivi hivi, kumbe hakusudii ile dharau, anakusudia neema Mungu alompa yule bwana. Mtu anaringa sana yule. Muislamu aliyefikia amalu tariqa hawi hivyo, kwa sababu anakuwa na tawakul na anaamini kadari ya Mwenyezi Mungu. Jumuiko hili wa hadhara hii ni watu waliojumuika kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu. Ni dalili kwamba watu hawa ni watu wanaohitaji uchamungu.
Kwa sababu kumuomba Mwenyezi Mungu ni katika ibada nzuri na kubwa, unahitaji ucha Mungu. Lakini ukishafikia katika ahlu tariqa umefaulu, ni katika al-iman. Na hawa ndio wale ambao wanaishi katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma asabaka lam yakul liyukhtiaka. Maneno sijui ni ya Ibn Umar au ni ya Mtume Muhammad. Wama akhtaaka lam yakun liyusibak, lililokupata halikuwa lenye kukukosa na lililokukosa halikuwa lenye kukupata. Kufikia daraja hii ya kuishi na maneno haya Mtume Muhammad, sio kutamani. Huwezi tu ukatamani ukafika, ni kujipinda utoke katika daraja ya ahlul islami au amalul islami uingie katika amalul iman, yani amalu sharia uingie katika amalu tariqa. Tuko pamoja? Na amali ya tatu katika faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yote atakayetenda kheri uzito wa simizi kheri yake ataiona, inaitwa amalul haqiqa. Na watu wenye amali hii wanaitwa ahlul haqiqa. Na ahlul haqiqa ni wapi? Ni wale wenye yaqini, yaabuduna Allaha kaannahum yarawnahu, wanamwabudu Mwenyezi Mungu kama vile wanamuona. Hawa ni ahlul ihsan. Ndio Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu anawapenda muhsinin. Muhsinina ni nani? Ni watu waliofika daraja ya ahlul haqiqa. Ni al-ihsan, an ta'budu Allaha kaannaka tarahu, kumwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba wewe unamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ikitokuwa wewe humuoni, uwe na hakika kwamba yeye anakuona. Ukishafikia yakini ya namna hii, wewe amali umezikamilisha, ni katika ahlul haqiqa, na hawa ndio as-salihin. Ahlu tariqa ni siddiqin, ahlul haqiqa pia ni shuhada. Hawa wanakuwa katika daraja kubwa kabisa ya pepo ya Mwenyezi Mungu. Sasa kama hivyo ndivyo, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim. Hili neno ihdina sirata almustaqim maana yake nini? Tuongoze njia iliyonyooka, itakuwa maana yake nini? Huyu ambaye ana amalu sharia anasema ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Huyu anataka aongozwe njia gani? Bila shaka ni kuingia japo daraja ya ahlul iman, ndivyo sivyo? Sababu ahlul islami kakamilika. Na huyu ahlu tariqa naye anasema ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Anataka nini huyu? Anataka bila shaka kuwa minal muhsinin, atoke kuwa minal mu'minin awe katika minal muhsinin. Kwa hiyo unaona, na huyu mu'minin muhsinina naye anataka ala darajati, daraja za juu kabisa waliozipata hata mitume wa Mwenyezi Mungu. Kwa sema ihdina sirata almustaqim. Msikitini tunaposema ihdina sirata almustaqim, kuna ambaye hajaanza hata kuwa katika daraja ya ahlu tariq, ahlu nini? Ahlul islami hajaanza, hayupo katika ahlu sharia. Akisema wakati wa kuswali ihdina sirata almustaqim, anamuomba Mungu japo amuingize katika awe minal muslimin. Tunakwenda pamoja? Sasa ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyooka kwa Mtume Muhammad. Wakati anaswali ihdina sirata almustaqim ilikuwa ina maana gani? Ye kazidi daraja zote, yeye anaomba aongozwe nini? Kwa utaona kwamba kwa munasaba pia hii hadhara utaona faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, pia inamzungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yamzungumza vipi?
Ni pale mtume atakapofanya amali alafu amuombe Mwenyezi Mungu, Allahumma rabbihdini, aswali mtume aseme ihdina siratal mustaqim. Ni kuonyesha kwamba hidaya ziko za aina tatu, muongozo kwa aina tatu. Kuna hidaya inaitwa hidayatul amma, mwongozo ulioenea kwa watu wa aina zote. Ni hawa mtu yeyote anamwambia Mwenyezi Mungu ihdina siratal mustaqim, na Mungu anamuongoza atakavyo. Lakini kuna hidayatun khassa, mwongozo kwa watu, mwongozo maalum. Hawa ndio ahlu tariqa al-abrar, watu wanaitwa abrar, wema, na watu wanaitwa muqarrabun, waliokurubishwa na Mwenyezi Mungu. Maana daraja hizo ndio unapata sasa daraja za wacha Mungu, kwamba kutokana zile hidaya Mungu alizowapa. Kuna muhsinin, kuna mu'minun, wote kila mmoja ana ihdina siratal mustaqim yake yenye maana yake. Na Mtume Muhammad, mitume wana daraja ya hidayatul akhas, mwongozo ambao ni maalumu wa juu kabisa. Lakini Mtume Muhammad ana hidayatul akhassul akhassu. Kuna mitume wenye daraja ya mwongozo, hidaya inaitwa hidayatun khasatun akhassu, lakini Mtume Muhammad ni hidayatun akhassun akhassun ila malayini al-akhas, mpaka mamilioni ya daraja ya akhasu. Maana yeye akisema ihdina siratal mustaqim, haiwezekani anaposema ihdina siratal mustaqim yake awe sawa sawa na Saidina Umar huku nyuma aliyefuata swafu ya Mtume Muhammad, awe sawa na watu wengine ambao ndo wanaingia katika Uislamu wakati wa Mtume. Kwa hiyo imeeleweka ihdina siratal mustaqim. Kama imeeleweka hivyo, tumesomewa hapa kwenye Qur'an, wawajadaka dhallan fahada. Mtume anaambiwa kwamba tulikukuta wewe ni mwenye kupotea na Mwenyezi Mungu akakuongoza. Kupotea huku kwa mtume ni vipi? Ni kwamba alikuwa hajafikia darajatun akhasun akhasu mpaka alipopewa utume. Lakini mtume hajawahi kupotea. Kupotea kwa mtume sio kupotea kama kwako wewe, ni kwamba hajafikia hiyo daraja ya akhasun akhasun, ambao ndio daraja ilimfanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atofautiane na viumbe wengine wote. Dalili pale alipofika katika wingu wa saba akiongozana na Jibril alayhi salam. Jibril alifikia mahala akamwambia Mtume, huko mimi sifiki, nitayeyuka. Ni kwamba kuna alamu huko ndo kunaitwa alamul jaburuti, ulimwengu ambao ni wajaburuti, ulimwengu wanaojua Mungu tu na mtume basi. Kwa hiyo ambaye ana Mungu na mtume, yeye ni Mungu peke yake na mtume wake ndio walokuwa wanaweza kukaa katika daraja hiyo. Ni daraja tu ambayo ni alamul jaburuti. Unajua sisi tuko ulimwengu dhaifu kabisa, unaitwa alamu nasuti. Hizi ni ulimwengu ziko tano, sio kaiona viumbe ni sisi tu, hapana. Kuna alamu nasuti. Sisi ulimwengu wetu ni pamoja na chura, ng'ombe, nani nani. Lakini kuna alamul malakut, ulimwengu ambao ni wa siri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ulimwengu wa roho. Huu ulimwengu wa roho unachanganyikana na ulimwengu wa malaika. Ulimwengu wa roho unachanganyikana na ulimwengu wa malaika. Wewe una roho lakini huwezi kuiona. Una nafsi lakini huwezi kuiona. Una akili lakini huwezi kuona. Lakini unakula protini lakini huwezi kuona hii ni protini. Mpaka ulimwengu utafika mwisho, protini itakuwa ni imani katika sayansi, kama si tunavyoamini kwamba chakula hiki kina protini, Lakini hiyo protini nataka sasa na mimi ni faidi niione. Hakuna atakayekuonyesha. Profesa yoyote wa nutrition aweza kuonyesha protini hii hapa. Sisi tunavuta hewa gani kila siku? Wote labda. Oxygen. Kuna mtu ambaye kawahi kuiona oxygen? Labda ukifanya jitihada utaiona oxygen hii hapa, rangi fulani, rangi fulani. Ni dalili tu kwamba hapa kuna oxygen, ndivyo sivyo? Mbona watu wa sayansi hawatutaki sisi tuwe na dalili ya kuwepo Mungu? Lakini wao wana dalili ya kuwepo oxygen kwa vipimo vyao kwamba hapa kuna oxygen. Kwa sababu hii litmus paper, si ukichanganya hivi, ukichanganya hivi, hapa kuna acid, kuna kitu kinafanya hivi, alkali inageuka inakuwa hivi, na protini ukiipima inakuwa hivi. Na sisi kwa vipimo vyetu vya fikra, hakuna aliyotengeneza jua ila atakuwa ni Mungu. Hakuna aliyetengeneza mwezi ila atakuwa ni Mungu. Hakuna anayeleta mvua ila ni Mungu. Hivi navyo ndio maabara yetu, ni maabara ya fikra. Tunakwenda pamoja. Kama ilivyokuwa maabara za kisayansi hazionyeshi kabisa protini hii hapa, ndivyo ambavyo hata Mwenyezi Mungu huwezi ukamwona. Protini, oxygen, hizi ni alamul malakuti, huwezi ukaona, lakini malaika wanaona oxygen, wanaona protini. Malaika aone roho na aitoe, aiweke mahala maalum, aondoke nayo, asikie harufu yake ni mbaya au nzuri, ashindwe kujua oxygen, kuiona oxygen, ashindwe kuona protein, ashindwe kuona vitamins. Lakini sisi twaishi ulimwengu nasut, ulimwengu dhaifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuna huyo alamul malakuti, ni ulimwengu wa kimalaika. Pale Mtume Muhammad alipoondoka kutoka Maka kuja Yerusalemu, alichanganya ulimwengu mbili, alamu nasuti na alamul malakuti. Alamul malakuti ni ipi? Buraku aliyempanda yule sio mnyama wa wakati wetu, sio mnyama wa mazingira yetu ya ulimwengu wetu. Mnyama gani huyo? Akitazama hivi, mwisho upeo wake ndio hatua yake inapokanyaga, mwisho upeo wa jicho lake ni kuonyesha huyo kweli kama ni mnyama kama ilivyo, anaishi alamul malakuti. Ni wanyama wa watu hawa ambao wanapandwa na malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini huo ulimwengu nao ni dhaifu. Ndio maana Jibrili katika alamul malakut alipokuwa anaenda na Mtume Muhammad, akipita mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya tatu, ya nne, ya tano, si ya sita, ya saba, kafika mahala kamwambia Mtume, nikiendelea mimi nitayeyuka. Ni kwamba huo ni alamul jaburuti, hawezi akavuka yoyote ila Mtume Muhammad. Kwa nini Mtume? Kwa sababu ye ihdina siratal mustaqim yake ina akhasul akhasu, akhasul akhasu ila malaini al akhas, mpaka mamilioni ya akhas, hayuko katika ahlu sharia. Ikiwa hivyo ndivyo ihdina siratal mustaqim twatofautiana, vipi Mtume Muhammad awe kama sisi? Tunaelewana? Kama kuna amalu sharia, amalu tariqa, amalu hakika, kuna mu'minun, kuna muslimun, kuna mu'minun, kuna muhsinin, kuna a'la almuhsinin, wa kuna a'la almuhsinin almuhsinin. Vipi mtume wetu Muhammad awe ni mtu kama mtu, kiumbe ambaye kaweza kufika katika alamul jaburuti, fakana min qaba qausaini au adna. Baadhi ya wafasiri wanasema kwamba tafsiri yake ni kwamba alikuwa baina yeye na Jibril alayhi salam ni kiasi cha pinde mbili, au adina, au liifadatil idrab. Mabwana, ni au ya idrab, achilia mbali karibu, achilia mbali kiasi cha pinde mbili, bali karibu zaidi ya hapo ya pinde mbili. Fasiri ya kwanza inasema ni baina yeye na Jibril alayhi salam. Wafasiri wengi wamepita hivyo.
Lakini wengine wanasema hapana, ule ni alamul jaburuti. Jibril alishashindwa huku kwenye alamul malakuti. Pale alipokwenda Jibril akimwambia mtume kwamba nikiendelea mimi nitayeyuka, ni alamul jaburuti. Sasa fakana min qaba qausaini au adna, alikuwa baina yeye na nani? Ndio asema alikuwa baina yeye na Mungu, ndio alamul jaburuti. Kwa akisema huyu, akiswalisha huyu mtume akisema ihdina siratal mustaqim, ina maana kubwa sana, sio ihdina siratal mustaqim yetu sisi. Pamoja na hivyo sisi wote ihdina siratal mustaqim tutofautiana, ndivyo sivyo? Qul huwallahu yako wewe, sio qul huwallahu ya huyu. Na mtume naye alikuwa anaisoma hiyo qul huwallahu pia. Yaani mtume akisoma qul huwallahu yake na ya kwako yalingana. Mtume akisimama akiswali rakaa mbili na wewe pia sawa na wewe ulivyoswali rakaa mbili, inawezekana. Kuonyesha kwamba huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dini la haki. Ndio mwisho hapo wa darasa, kwamba yeye peke yake ndiye Mwenyezi Mungu ambaye arsala rasulahu, alimtuma mtume wake bilhuda. Hapa useme hivi, kwa muongozo maalumu mno usiofanana na muongozo wa yoyote, alafu wa dini la haki, na dini iliyokuwa ya haki. Hii ndio hidayatul ama. Sio kama tunaona hapa. Hii bilhuda ni hidayatun akhassul akhassi, mwongozo maalumu kwa Mtume Muhammad. Dini la haki hidayatul amma, mwongozo kwa watu wote. Kwa hiyo ukisema huwaladhi, yeye mtume, yeye Mwenyezi Mungu, tena huwa dhamiru munfasilu lifadati taksis, yeye peke yake. Kwa sababu gani ameanza na dhamiru hii? Kwa sababu ya utukufu wa Mtume Muhammad. Yeye peke yake ndiye ambaye arsala rasulahu, alimtuma mtume wake bilhuda, kwa mwongozo maalumu ambao mwongozo huo hapewi yoyote katika viumbe wa Mungu ila kapewa mtume tu. Wa dini la haki, na dini iliyokuwa ya sawasawa. Ni kwamba hapo Mwenyezi Mungu anazungumzia hidayatul akhasun akhassu ila malayini al-akhassi, na pili anazungumzia hidayatul amma ambayo ndio dini la haki, huu mwongozo ambao tuliokuwa nao wote sisi. Kama hivyo ndivyo na hivyo ndivyo ilivyo, wabitta tarqa ila anita manzila min qaba qausaini lam tudrak wa lam turam. Na ulikuwa wewe Mtume Muhammad ulikuwa wapanda mpaka ukafikia daraja ambayo lam yudrak wa lam yuram, hiyo daraja haifikiwi na yoyote katika viumbe wa Mungu, wa lam yuram, wala haitamaniwi, haijakusudiwa na yoyote kufikiwa. Unajua kuna daraja hata hapa maisha yetu ya kawaida, kuna daraja ambazo wala mtu hafikiri. Mfano, wewe umewahi kufikiri kwamba utakuja kugombea urais? Unaona, ni daraja ambayo haijaingia kwenye kichwa chake. Sasa ile daraja ya kukaa bainahu wa baina rabbihi, mtume baina yake na baina Mungu wake, ni daraja ambayo haijawahi kufikiriwa na yoyote. Lam tudraku wa lam turam. Wala ndio pale akasema kam tarqa biruqiyikal anbiya, kam tarqa ruqiyakal anbiya ya samaa ma tawalataha samau. Vipi wataweza kupanda daraja yako mitume wengine wote, ewe ambaye ni anga, anga ya juu kabisa, ambayo anga hiyo haijafikiwa na yoyote. Hizi anga zinagawanyika. Kuna mbingu ya kwanza ni anga, kabla mbingu ya kwanza kuna anga, hapo juu ni anga, lakini mbingu ya kwanza anga, ya pili anga, ya tatu anga, ya nne anga, ya tano anga, sita anga, saba anga. Kuna sehemu inaitwa maruhua, ni eneo la ruasaul malaika, ni anga. Kuna unakwenda mpaka arshi ya Mwenyezi Mungu ni anga.
Unakwenda ukitoka kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu juu kabisa, ndipo ambapo Mwenyezi Mungu alipoiweka pepo yake. Kwa maneno Abdullah bin Abbas, aljannatul yawm fi a'la sab'a samawatin fa idha kana yaumul qiyama yaj'alu Allahu haythu yasha'u. Pepo leo iko juu kabisa ya anga za juu kabisa, juu ya mbingu saba huko. Itakapokuwa siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu ataiweka mahala anapopataka yeye. Ndio pale Busiri akamwambia, ya samaa, ewe ambaye ni anga, matawalataha sama, anga ambao hajafikia urefu wake, anga yote haijafikia urefu wake, ni kwamba ni juu na juu na juu zaidi ya pepo ya Mwenyezi Mungu. Mtume hata ukimweka huko, ndio hiyo alamul jaburuti, anga ya juu kabisa ya alamul jaburuti. Darasa yetu ni faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, kumtazama Mtume.